Naam, leo wacha tuongee kuhusu mambo na unabii. Mambo ambapo kwamba unakutana na mtu alafu anakuambia mambo yako ya mbele na yanakuja kutokea kama alivyokuambia. Unashangaa huyo mtu alikuwa na nguvu gani? Unabii kwanza iko na kategori nyingi sana. Na unabii iko na kategori ndani ya Biblia na nje ya Biblia. Ndani ya Biblia kuna kategori mbili. Kuna gift of the Holy Spirit, vipaji vya Roho Mtakatifu, na kuna ministry, fivefold ministry, na kuna huduma tano, kuna nabii ndani yake. Na hawa watu wanavyofanya kazi ni tofauti sana, haifanani. Tuanze na ile ministry. Ministry, prophetic ministry. Prophetic ministry inaoperate aje? Huyo ni nabii, huyo ni prophet, huyo ndio full prophet, mtu ambaye anaweza itwa nabii. Ni mtu ambapo kwamba Mungu anamuongelesha kando. Yeye anakuja kukutafuta akiwa na ujumbe. Anakuja kukutafuta akwambie Mungu anasema hivi, kitu kizuri ama kitu kibaya. Ushaona? Yaani ni mtu mwenye Mungu alizungumza naye ama alimuonyesha kwa ndoto ama alimletea kwa maono. Yaani kwa njia yoyote Mungu amemuonyesha kwamba kuna jambo fulani linakuja kutokea, jambo nzuri ama jambo mbaya. Hiyo ni ministry, hiyo ni ministry, prophetic ministry ama huduma ya unabii. Lakini tena kuna gift of the Holy Spirit. Gift of the Holy Spirit haifanyi mtu kukuwa nabii. Kwa sababu gani? Yule mtu hata anapotoka kwake anakuja kanisani, hana clue, hana ujumbe, hana habari Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. Hana habari kama Mungu yuko na ujumbe yako. Lakini anapofika kanisani, mnapoanza maombi, anapoendelea kuomba na kuomba na kuomba, Roho Mtakatifu anamshukia. Alafu Roho Mtakatifu anaanza kuzungumza kupitia kwake. Mungu anazungumza kupitia kwa huyu mtu. Unasikia yeye mwenyewe wakati huo hata hajielewi. Unasikia Mungu anasema, mimi ni Mungu wa Israeli. Kwa hii kanisa hivi na hivi na hivi, kwa watu fulani hivi na hivi na hivi, kwa kikundi fulani hivi na hivi na hivi. Atakapomaliza hana clue. Ushaona? Yaani ni mtu mwenye hakuwa amepanga kwamba leo naenda maombi alafu niseme hivi. Alikuwa hajui. Na wakati anazungumza hayuko yeye mwenyewe, sio yeye mwenyewe anazungumza, ni Mungu anazungumza kupitia kwake. Huyo mtu sio nabii, hiyo ni kipaji cha Roho Mtakatifu. Kipaji cha Roho Mtakatifu huwa inashuka wakati Roho ameshuka. Wakati Roho yuko kazi ndio hicho kipaji kinashuka na Mungu ananena. Tuangalie upande mwingine sasa. Upande wa dunia. Niliwaambia, okay, kwanza kuna ile nature ambapo kwamba niliwaambia kwamba mtu anaweza kuwa na hicho gift, si gift, inaitwa talent. Okay, kuna vile mtu anaweza kuwa ameumbwa na uwezo fulani ya kwamba anaweza ona mazingira, anaweza jua, anaweza kuwa yuko ndani ya nyumba na anajua kwamba kuna kitu kibaya kiko nje. Mtu kama huyo sio nabii. Unaona, hiyo ni nature, hiyo ni maumbile ya Mungu, yani vile Mungu aliumba. Na mtu kama yule huwa anaweza kukusaidia unapokuwa na safari, hata anaweza kukwambia, hey, hiyo safari sioni kama itakuwa mzuri. Unaona mtu kama huyo, hiyo safari haitakuwa sawa. Unaona, anaona kitu kama kaajali, lakini yeye sio nabii, wala unaweza kuta mtu kama huyo hata hajaokoka. Lakini huyo mtu anasikiza nature. Lakini mtu kama huyo anakuwa perfect vipi? Kama atakuwa na nafasi ya kutulia na kujisikiza, kuweka simu kando, kuweka TV kando, kuweka radio kando. Sometimes unakaa chini, unatulia mpaka unarudi back to your senses, alafu kuna hiyo nature inaanza ku take place. That's another one. Na kuna nyingine sasa ya hawa watu wetu wanajiita waganga. Sasa mganga naye shida yake ni gani? Hakuna mganga yoyote mwenye anaweza jua mambo ya mbele ambayo yanakuja kutokea. Na mganga ukienda kwake ajifanye anakuambia mambo ya mbele, yeye anachofanya ni kitu gani? Unapokwenda kwake inamaanisha kwamba umejisubmit kwa huyo mganga. So yule mganga atakachosema, yale mapepo yake yatakuja kutekeleza. Yani kama hangesema haingetokea. Kwa mfano, unaenda kwa mganga alafu anakuambia mimi naona ni kama utapata ajali. Anapoisema ndio yale mapepo yake yanaanza kutekeleza.
Mambo ambayo anasema kwa maisha yako hayakukua, lakini sasa wakati anasema anayatengeneza kwa mdomo yake. Sasa yale mapepo, yale mademon yanaanza kutekeleza mambo kama hayo. Lakini tena ujue kuna mpango. Unajua saizi shetani yuko na mpaka mpango ya miaka 50 zijazo na hii dunia. Anajua miaka 10 zijazo Kenya itakuwa wapi. Sio ingekuwa wapi, kulingana na mpango yake anajua Kenya itakuwa wapi miaka 10 zijazo, miaka 20 zijazo, miaka 50 zijazo. Kulingana na kalenda yake, kuna mpango amepangia nchi yako. Amepangia United States of America, amepangia Uganda, amepangia Tanzania, amepangia Congo, South Africa, nchi zote duniani. Shetani yuko na kalenda yake ya mbele kabisa, hata inaweza kuwa imefika miaka 100. Miaka 100 zijazo, nchi yako itakuwa wapi? Shetani yuko na hiyo kalenda. Kwenye kalenda yake yuko na hiyo program. Lakini kwa hiyo program ni inabaki siri kwa mapepo, kwa mademon zingine zote. Ujue demons ni wengi sana. Kwa The Lesser Key of Solomon kuna demons 72, na haimaanishi kwamba hao ni mademons wote. Kuna mademons wengi zaidi ya hao. Ushaona? Lakini kwa wale mademon wote huwa hawajui, lakini kuna wachache. Kuna mademon kama 10 ambapo kwamba huwa wanajua hiyo siri ya hiyo kalenda. Huwa wanajua Kenya itakuwa wapi ama, na wanakuja si Kenya tu kama nchi, hiyo kitu inakuja mpaka Nairobi itakuwa wapi, mpaka Kisumu itakuwa wapi, mpaka Eldoret itakuwa wapi. Na inakuja kiwango ya kwamba education itakuwa wapi, education system itakuwa vipi. Inakuja chini kiwango ya kwamba individuals, hii familia itakuwa wapi miaka zijazo. Ushaona? Kama sana sana zile mafamilia kama za watu ambao wanaongoza, kama familia hizo kubwa kubwa zenye zina make ma presidents and ma kings. Shetani huwa yuko na kalenda ya kwamba anajua kwamba wale watu watakuwa wapi miaka gani. Lakini kuna mapepo wachache wenye huwa wanajua hiyo secret. Kwa mfano, kuna demon anajiita Parsan. Parsan yeye anajua hidden things, anajua hidden treasures, anajua mambo ya past. Unaona? Kwa sababu hiyo kalenda, unajua kuna kalenda yenye sasa tunatumia saizi, yenye shetani anatumia saizi ilichorwa kitambo. Kwa hivyo anajua vile huko nyuma imekuwa na vile saizi kuko na vile mbele itakuwa. So yeye inasemekana kwamba anajua past, present and future. Anajua ya kale, ya sasa na yajayo. Lakini haimaanishi kwamba yeye anajua yajayo. Anajua yajayo kulingana na kalenda yao, kulingana na kalenda ya shetani, kulingana na vile shetani ametengeneza kalenda. Kuna mwenye anajiita King Count ama Vinea, Vine ama Vinea. Huyo pia anajua secrets, anajua secrets za future za kama miaka 100 zijazo ama miaka 200 zijazo. Kulingana na kalenda ile ya shetani, anajua kwamba wamepanga kwamba mwaka fulani Kenya itakuwa na vita, mwaka fulani Tanzania itakuwa na vita, mwaka fulani Kenya itapoteza president. Hiyo ni kulingana na mpango yake. So wakati ume na hao ni vigumu sana kutumika na waganga. Ni vitu kubwa kubwa, ni vitu zenye mganga haezi akamanage. Ni kitu tu yenye ukiita unaita inakuja, unaisummon, inakuambia na inaenda. Lakini haiwezi kuja kuishi hapo. Lakini inajua mambo mengi sana. Sasa Wakristo wako na nafasi gani? Unaona? Wakristo wako na nafasi gani kwa hiyo? Wakristo wako na nafasi ya kuharibu hizo mipango. Na hizo mipango unaiharibu kulingana na maombi. Ushaona? Shetani anajua kwamba hii wiki barabara ya Nairobi Mombasa kuna basi moja litaanguka, kuna trela moja litaanguka, lakini haimaanishi kwamba lazima ikuwe hivyo. Unaona? Hizo plan za hiyo kalenda shetani huwa haitimii yote. Kuna mengine huwa tunaharibu na maombi. Wakati yenye umeomba, unaona sasa, kwa mfano Roho Mtakatifu huwa anakuelekeza uombee jambo fulani. Unaona hii Kenya ni kubwa sana. Mtu mmoja hawezi ombea Kenya yote akamaliza. Wewe wakati umepiga magoti unajikuta umeomba na ukaombea barabara ya Mombasa, Mombasa Nairobi Highway, ama umeombea Mombasa Kisumu Highway, ama Mombasa Garissa, ama Nairobi Garissa Highway. Unaona, umeelekezwa kuombea barabara hiyo kwa maombi yako. Utaomba na utaharibu, utakuwa umetampa na ile kalenda. Ikifika hiyo siku kulingana na shetani na kalenda yake, hiyo kitu ifail, anaenda ana mark X. Lakini ikifanyika ana mark tick.
So ni maombi ya Wakristo ndio inafanya ile kalenda inakuwa na ma-X nyingi, na vile Wakristo wanazidi kulala ndio inafanya ile kalenda inakuwa na tick nyingi. Vile alipanga ile Nissan itaua abiria 10 na ikaua abiria 10, anaenda na tick. Na hiyo mpango ilipangwa kitambo, si eti inapangwa saizi, ilipangwa kitambo sana. So unaenda kwa mtu alafu anakuja anaanza kukuambia mambo mengine, alafu unaona inatokea, unaanza kufikiria kwamba huyo mtu sasa amekusaidia. Huyo mtu hajakusaidia, huyo mtu ndio ametengeneza hayo maneno. So wakati umeshajisubmit, umeshaenda kwa mganga kumwambia, kuenda kumsikiza, umempatia nguvu, we mwenyewe umempatia authority kwa maisha yako. So atakapozungumza, yale atakayoyasema yatakuja kutokea kwa maisha yako, kwa sababu wewe mwenyewe umejisubmit. Nitachukua nafasi niwaelezee kuhusu demons, kila demon na kazi yake. Hii dunia inavyoendeshwa, unaona technology iko na demon yake. Unaona kila area, mechanic, nini nini, kila kitu iko na demon wake mwenye anatawala hiyo area. Kwa mfano, kuna demon ambaye anajiita Paimon. Paimon. Unaona Paimon, yeye anafundisha all arts. Anafundisha philosophy, anafundisha science na all hidden things, secrets, vitu zenye zimefichwa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba yeye anayatambua zile vitu zimefichwa. Ukisoma the book of Isaiah 41:21 utagundua kwamba Mungu anakuambia kwamba hawezi kupata mambo ambayo yamefichwa shetani na mademoni zake hawawezi kupata mambo ambayo yamefichwa kisiri. Ni Mungu peke yake ndiye anajua. Na Mungu anasema, na kama wanajua, hebu watuelezee kumefichwa nini. Hawawezi kuelezea. Unaona, au wanajua vitu zenye wao ndo wameficha, lakini si mambo ambayo Mungu ameficha. Nitakuja niwaelezee kuhusu demons, yule anatawala geography, yule anatawala art, yule anatawala science, yule anatawala nini na vitu vyote. Sometimes unakuta mtu amekuja amekuwa genius mpaka yani mtu yuko ahead of the class. Unajiuliza huyu mtu mnasoma naye lakini yuko ahead of the class. Huyo mtu anaweza kuwa ako possessed na one of the demons zenye ziko kwa hiyo nyanja. Tuseme kama wewe ni unakuta mtu yuko kwa art lakini yuko mbele sana kwa hiyo art, mbele, yani kiwango ambapo unasema huyu mtu si mtu wa kawaida. Inamaanisha kwamba huyu mtu yuko possessed na yule demon mwenye anamfanya akuwe mbele sana kwa hiyo art, mbele. Mtu yani yuko genius. Ushaona mtu ambaye yuko genius? Mtu ambaye yuko genius mwenye huwezi imagine, yani zile vitu anafanya huwezi imagine kwamba mtu wa kawaida anaweza fanya. Na mara nyingi hiyo ndio ina lead kwa invention. Hiyo ndio ina lead kwa invention. Wacha nikuelezee. Je, unajua kwamba neno Mazda ni jina la demon? Je, unajua kwamba neno Isis ama jina Isis, ushaona ile Toyota Isis, ushaona Mazda? Hayo ni majina ya ma demons. Sasa huyu Mazda, huyu demon ambaye anajiita Mazda, inaaminika kwamba yeye anasaidia nafsi za wafu wakati mtu amekufa na anataka kuingia kule kwenye anafaa kupumzika, eti kuna demon mwingine hapo anajaribu, kuna mademon wanajaribu kumzuia. Sasa eti Mazda ndio huwa inasaidia mwana nafsi ya mtu kufika kule kwenye inaenda. Hiyo ni kulingana na watu wa demonology. Next video nitawaonyesha mengi sana. Nifuateni na mlike video zangu. Mungu awabariki.